Msemaji wa kambi ya upinzani wa Wizara ya Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, naomba kuwasilisha maoni ya kambi ya upinzani kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2017. Mheshimiwa Naibu, kabla sijatoa maoni kuhusu muswada huu, naomba kulaani tukio la kupigwa risasi mchana kweupe kwa waziri kivuli wa sheria na katiba ambaye pia ni mnadhimu wa kambi yetu Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu mchana wa tarehe 7 Septemba 2017 wakati akitoka bungeni kutekeleza wajibu wake wa uwakilishi wa wananchi. Tusipolaani tukio kama hilo ambalo limempata mbunge mwenzetu, tutakuwa hatujatenda haki kwa kuwa mlolongo wa matukio ya utekaji na uvamizi ambayo mengi yameripotiwa na kuzungumzwa hapa bungeni, ni dhahiri kuwa kati yetu hakuna aliyesalama, awe wa upinzani au upande wa chama kilichotoka madarakani. Sehemu inayofuata naiamini kama nilivyoiandika, lakini sitaisoma kwa ajili ya amri ya Spika. Maelezo ya jumla kuhusu mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu ulichapishwa tarehe 3 Septemba 2017 kwenye gazeti la serikali namba 4 juzuu ya 98, ambapo ni siku mbili kabla ya kuanza kwa mkutano huu wa bunge ambapo umeletwa kwa hati ya dharura. Katika mkutano wa saba wa bunge la kutukufu tulipitisha sheria mbalimbali kwa kile kilichoitwa vita kulinda rasilimali za nchi. Moja ya sheria zilizowasilishwa wakati huo ilikuwa ni marekebisho ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya madini ya mwaka 2010, sheria ya petroli ya mwaka 2015 pamoja na sheria za kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mswada wa sheria mbalimbali ulipitishwa pia sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa rasilimali na mali asili ijulikanayo kwa Kiingereza kama the Natural Wealth Resources Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017. Wakati wa mjadala wa miswada hiyo kwenye mkutano wa saba, tulieleza bayana kutoridhishwa na tabia ya serikali kuleta miswada katika bunge lako tukufu kwa hati ya dharura. Pamoja na kwa uwasilishaji wa miswada kwa hati ya dharura kuwa na kibali kwa mujibu wa kanuni za bunge, ni wazi kwamba dhana hiyo inaminya uhuru wa kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na heshima wa bunge kukosa muda wa kufanya tafakuri ya kina kuhusu miswada ya sheria iliyowasilishwa na serikali. Kuletwa kwa sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa rasilimali na maliasili ya mwaka 2017 kama moja ya sheria ambazo zinafanywa marekebisho na muswada huu ni ishara kuwa kambi rasmi ya upinzani ilikuwa sahihi kupinga kupitishwa kwa sheria kwa hati ya dharura. Aidha, ni ishara kuwa ndani ya wiki 8 au miezi miwili baada ya kutungwa sheria hizo na kuanza kutumika, zinaletwa tena kufanya marekebisho hapa bungeni. Aidha, kambi rasmi ya upinzani bungeni imeshtushwa na itifaki au sheria ya kimataifa zilizowasilishwa hapa bungeni katika mkutano huu wa bunge, ambazo msingi na utaratibu wa utatuzi wa migogoro inayotokana na itifaki au mikataba au sehemu au sheria hizo ifanyike katika vyombo au mabaraza ya uamuzi ambayo yako nje ya Tanzania. Jambo hili ni kinyume cha sheria ambayo imepitishwa katika bunge hili miezi miwili iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, ushahidi wa hili ninalolisema ni mkataba wa kuanzishwa kamisheni ya pamoja ya bonde la Mto Songwe, ambapo ibara ya 13(2) mgogoro wa pande zinazohusika na Mto Songwe unapelekwa kwenye baraza la SADC, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya mamlaka za nchi kuhusiana na umiliki wa rasilimali na mali asili wa mwaka 2017 ambayo sisi bunge tumepitisha. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha hivi karibuni zilifanyika shamra shamra za kuzindua ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi kijiji cha Chongoleani mkoani Tanga, ambapo katika mkutano huo wa nane wa bunge lako tukufu, mkataba wa ujenzi wa bomba hilo umewasilishwa kwa ajili ya kuridhiwa na bunge kwa mujibu wa ibara ya 63(3)(e) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77.
Pamoja na mambo mengine katika mkataba huo wa bomba la mafuta, ibara ya 19(2), ambapo endapo kukitokea mgogoro, mgogoro huu utapelekwa katika Baraza la Usuluhishi la London, ikiwa ni pamoja na pande zote kukubaliana na maamuzi ya baraza hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuletwa kwa marekebisho haya mara nyingine tena na kwa njia ya dharura tena ni ishara kuwa hakuna uratibu mzuri wa shughuli za kiutendaji miongoni mwa taasisi za serikali. Haiwezekani ndani ya miezi miwili serikali hiyo hiyo iwe imesahau kuwa yapo masharti ambayo kwa sasa yanatufunga kwenye masuala ya utatuzi wa migogoro inayohusiana na rasilimali za nchi. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada kifungu cha 3 na cha 4 kinafanyia marekebisho sheria ya mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASA sura ya 273. Katika marekebisho hayo, serikali inasema kuwa inaiongezea majukumu DAWASA ili kutatua changamoto za kila mara wanazokumbana nazo. DAWASA pamoja na shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO zinafanya kazi kwa ushirikiano, isipokuwa mmoja ni mmiliki na mwingine ni msimamizi na miundombinu na mwingine ni mwendeshaji wa miundombinu hiyo ya huduma za maji safi na maji taka kwa ajili ya Dar es Salaam na mji wa Kibaha na Bagamoyo mkoani Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuhakikisha kuwa inaleta mkakati wa maji taka katika jiji la Dar es Salaam na sio kuiongezea DAWASA majukumu. Ikumbuke kuwa tatizo la maji taka katika jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana na madhara yake ni makubwa, ikiwa ni athari za kimazingira na za kiafya. Mheshimiwa Naibu Spika, jiji la Dar es Salaam halihitaji siasa nyepesi za kufanya usafi kila Jumamosi kama inavyofanywa hivi sasa. Jiji la Dar es Salaam linahitaji mkakati madhubuti wa kushughulikia kero ya maji taka. Masuala ya kufunga maduka na shughuli za kibiashara kila Jumamosi kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa ni fikra nyepesi, wakati kuna tatizo kubwa la namna ya kusimamia masuala ya maji taka jijini. Kwa sasa DAWASA inatoa huduma ya maji taka kwa wateja 20,000 kwenye jiji la watu zaidi ya milioni 4. Aidha, miundombinu ya maji taka ni mibovu na kwa sasa imekuwa ya muda mrefu, wakati kuna ongezeko kubwa la idadi ya watu. Vile vile mabwawa ya kupokea na kuhifadhi maji taka kutoka kwenye majumba ya watu ni ya zamani na kwa sasa yameshakuwa katikati ya makazi, mathalan mabwawa ya Mabibo na Mikocheni, hiyo kuwa kero kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ya jirani. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuleta mpango wa maji taka jijini Dar es Salaam na majiji mengine ili kuzuia kupatwa na majanga ya kiafya. Kinga ni bora kuliko tiba. Tiba sio kuelekeza miundombinu ya maji taka baharini, ambapo hilo pia ni kuzidisha matatizo na magonjwa ya milipuko, kwani fukwe zetu zinatakiwa kuwa safi na salama muda wote. Marekebisho ya sheria ya madini sura 123. Marekebisho haya yanafanyika ili kumwezesha mwanasheria mkuu wa serikali kuingilia kwenye mashtaka au madai dhidi ya tume, ikikumbukwa kuwa tume ya madini ilianzishwa katika marekebisho ya sheria ya madini katika mkutano wa 7 wa Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kumwezesha mwanasheria mkuu wa serikali kuingilia kwenye mashauri dhidi ya tume katika sheria ya madini ni kuongeza urasimu katika utoaji haki nchini, huku ikizingatiwa kuwa kuishtaki serikali kuna mlolongo mkubwa wa masharti ya kisheria, na kwa hivyo kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kuwa serikali inakwepa mfumo ya kawaida ya utoaji haki kwa kuongeza urasimu. Kambi rasmi ya upinzani iliwahi kueleza kuwa kwa kina kuhusu suala la kumpa mamlaka mwanasheria mkuu wa serikali kuingilia mashauri hata katika taasisi ambazo kimsingi uundwaji wake unatoa haki kwa mamlaka hiyo kushtaki na kushtakiwa. Sheria ya petroli. Katika mkutano wa 7 wa Bunge, serikali iliwasilisha muswada wa sheria mbalimbali Special Supplement number 4 of 2017, ambapo pamoja na mambo mengine sheria ya petroli ilifanywa marekebisho katika kifungu cha 47 kwa kuongeza kifungu kidogo cha 5 na cha 6. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu kidogo cha 6 kilichoongezwa kinasomeka kama ifuatavyo na naomba nikinukuu. Notwithstanding the provision of this act and any other written law, the agreement under subsection 1 shall only enter into force upon approval by the National Assembly.
Kwa tafsiri isiyo rasmi, kifungu hiki kinatoa masharti kuwa makubaliano yote yanayohusiana na masuala ya petroli hayatakuwa na nguvu ya kisheria mpaka atakaporidhiwa na Bunge. Ni mwezi wa pili sasa tokea sheria ya petroli ifanye marekebisho na kuongeza kifungu kidogo cha 6 na kulipatia Bunge mamlaka ya kuridhia mikataba yote ambayo inahusiana na rasilimali ya mafuta ya petroli. Swala la kuhoji hapa ni kuwa ni jambo gani limesababisha serikali kufanya tena marekebisho ya kifungu hicho na kuondoa mamlaka kwa Bunge? Pia marekebisho ya sheria mara nyingi huletwa baada ya mamlaka za serikali kupata uzoefu wa utekelezaji wa sheria husika. Suala la kuhoji hapa ni kuwa ni uzoefu gani ambayo serikali imepata ndani ya miezi miwili baada ya kutungwa kwa kifungu hiki? Ukisoma sehemu ya madhumuni ya sababu za mswada huo, hakuna maelezo yoyote ya sababu zilizopelekea serikali kuondoa kifungu kidogo cha 6 cha kifungu cha 47 cha sheria ya petroli ambacho kilipa bunge lako mamlaka kupitia mikataba ya rasilimali ya petroli kabla ya kusainiwa na serikali. Inaliomba bunge lako tukufu kukataa pendekezo hili la serikali. Ni lazima sasa bunge liwe na wivu wa kulinda mamlaka yake. Rejea maoni ya waheshimiwa wabunge wakati wa kuchangia sheria husika hapa bungeni. Marekebisho ya sheria ya mamlaka ya uendelezaji wa bonde la mto Rufiji RUBADA sura 138. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni haina tatizo mapendekezo hayo ambayo kwa jumla yote yanafuata uwepo wa mamlaka ya RUBADA, yanafuta uwepo wa mamlaka ya RUBADA. Kambi rasmi ya upinzani inaona kuwa mamlaka hii ya bonde la Rufiji ilikuwa haina tofauti na mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu Dodoma, kwa sababu kwa muda mrefu RUBADA ililalamikiwa kuwa dalali kwenye ardhi za wananchi wanaoishi katika bonde hilo, jambo ambalo ni kinyume kabisa na dhana ya uanzishaji wa mamlaka hiyo. Katika hotuba ya msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ya mwaka 2016-17 aliweka bayana makampuni makubwa ya kigeni ambayo yamehodhi ardhi na baadhi ya kampuni hizo zikipata ardhi hiyo kwa mgongo wa RUBADA. Naomba ninukuu sehemu ya hotuba hiyo. Mheshimiwa Spika, aidha, mamlaka ya maendeleo ya bonde la Rufiji RUBADA imetuhumiwa kuwa imekuwa ikifanya kazi ya ukuadi kwa makampuni ya kigeni kutoa ardhi bila kuzingatia taratibu na kusimamia utekelezaji wa ahadi za wawekezaji wanazotoa kwa wananchi katika vijiji mbalimbali. Kwa pendekezo la mswada huu, ni dhahiri kwa serikali imeona kuwa hakuna haja ya uwepo wa watu hao ambao mara kadhaa wamekuwa wakilalamikiwa na wananchi. Kambi rasmi ya upinzani inashauri kuwa kwa sasa haitoshi kuifuta RUBADA pekee, bali kufanya uchunguzi wa kina kuhusu malalamiko ya wananchi wanaoituhumu kupora ardhi zao na hatua stahiki kwa wote waliohusika zichukuliwe. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo machache, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani naomba kuwasilisha.